Tumechoka kuambiwa fulani ni mbaya na fulani ni mzuri. Na mimi nasema hivi leo, embe moja ikioza kwa kikapu yote yameoza. Nasema kufa driver, kufa makanga. Kwa uongozi yote iliyopita, serikali yote imekuwa kwa uongozi, hatujaona yale tumeona. Watoto wetu ndio wale tunawaita Gen Z, wametoka barabara pia wamechoka. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa kama mwakilishi wa Starehe, mimi Starehe wako hapa, tumechoka. Mumechoka? Mumechoka. Na tunasema, na mimi nasema hivi, hii mambo tunaambiwa ati heshima imekosa. Hata mimi najua heshima inunuliwi kwa duka mwenzangu. Na hii heshima imekosa ni kwa sababu nipe heshima nikupe heshima. Na hii heshima imekosekana kwa sababu haunipi heshima, hata mimi sikupi heshima. Na sasa mimi nasema kama ni kuenda, hashtag fagia yote.
Sisi ni Wakenya tukiwa sisi wote, na Kenya ni moja, lakini hiyo ya motion, jina naitwa Charles Karweni na mimi ni mkaaji wa Starehe na ward ni CBD. Nataka kusema hivi, sisi wananchi ndio huwa tunapea hawa watu kazi, na kazi yenye tunawapeaga ya kwanza, bunge kwa saa hii ina take hiyo jukumu. Lakini kuna kitu moja nataka kuuliza, ile ya saa hii ya kwanza yenye tuliwapea wametupilia mbali, kwanza waingie, hii ndio important sana, na sisi hatukubali hivyo. Tunasema tufanyiwe kazi, na hii motion venye tunaona tumezoea miaka mingi kupiganishwa na hiyo matusi, tukiambiwa huyu ni fulani, huyu ni fulani, na kuongea ukweli, kama ni chama inatawaraga pande moja, unapata kila county unapata imetawaliwa na chama fulani, hiyo ingine chama fulani. Hiyo kwa nini? Hiyo sio ukabila. ODM inakura huko, Mount Kenya maybe inakuliwa na chama ingine, Ukambani ni Wiper. Hiyo sio ukabila. Na kama Kenya ni moja, kungekuwa na chama either mbili zinabishana, zile ngumu zile, yani candidate wawili wanabishana na chama, tunaona hakuna chama ingine imekula, ni hizo chama tu mbili. Kwa hivyo sore na ukabila kwanza tuondoe kando, juu hao ndio wanatuonyeshaga sore na ukabila. Na ndio sisi kama Gen Z tunasema hivi, sisi hatuna ukabila, na ndio maana tunasema ni kufa makanga, kufa dereva. Kama huyo ataenda, serikali sio mzuri, miaka ni 2, na tunaona enyewe, isipokuwa tu siasa siasa hapa na kule, wananchi wamekuliwa na taabu. Tuna wanafunzi wetu saa hii wa university wanalia juu ya fees. Kuna hii saa hii kitu ya hospitali haifanyi kazi. Saa hii ukiangalia saa hii watoto wetu hawa watu wanaingiaga pale juu ya interest zao, sio interest ya mwananchi. Na sisi tunataka watu wenye wako na interest ya mwananchi, ndio at least hii country ikue sawa. Na ndio maana tunasema kama Gen Z, sisi kama ni Rigathi aende, wote waende.
All right, thank you. Jina lako na pahali unaishi.
Haya, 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 haya. Wakenya oye! Wakenya oye! Mimi mtu wa Starehe Polling Center, Kenya Polytechnic. Na mimi nasema ya kwamba mimi nilianzia huko 20002 na majina naitwa Peter Maina.
Jina.
Na vile mimi nasema ile kitu mimi nasema hii serikali ni sisi tulichagua. Mimi nilikuwa chairman wa Hustler Nation, na nikiwa chairman wa Hustler Nation, sisi ndio tulikuja tukazunguka hii Nairobi mzima, tukaenda Keno, tukaenda kila mahali.
Na mimi vile nasema, ikiwa Gachagua ni mbaya, kila hata Ruto ni mbaya, sisi wote waende wote. Hakuna kubakisha, kufa dereva, kufa makanga. Kitu ya pili mimi nasema, mimi kama pale Starehe, kama pale Starehe nasema ya kwamba kuna kipengele iko pale sisi inatunguza kwa watu wetu wa pale Marikiti. Sisi watu wa Marikiti, sisi kama Starehe tuko na soko yetu. Hakuna haja sisi tuambiwe ati soko yetu ya Starehe inapelekwa pahali pengine. Mimi niko neighbor pale nakaa pale kwa mheshimiwa. Kuna Mathare North tulikuwa tunatetea soko ya huko kweko. Na hiyo ilikuwa kweli ya Mathare North na tulitetea. Kwa hivyo kila mahali na kila soko, every constituency inapaswa kuwa hapo. Na hiyo kitu sisi in fact Marikiti ndio inakuwa soko kubwa ya East Africa, si ya kabila moja, ni ya East Africa. Tunatoa madizi kutoka Uganda, machungwa kutoka Tanzania, kila mahali. So mimi nasema ya kwamba ikiwa ni kwenda, wacha wote waende. Kitu ya pili, mnasema mambo ya corruption. Kuna kipengele pale ya corruption. Mimi nasema ya kwamba hakuna Mkenya hapa ambaye amekuja hapa